Hii hapa ni exclusive interview ya AyoTV imepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa matawi ya Yanga. Huyu hapa anatokea tawi la Yanga WhatsApp makao makuu, Alwatan Hamza, na anazungumziaje kuhusiana na makundi ambayo yamepangwa ya klabu bingwa Afrika. Ikumbuke Yanga amepangwa kundi D pamoja na timu za CR Belouizdad ya kutokea kule Algeria ambako alienda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia timu nyingine imepangwa nao ni Al Ahly ya Misri, Medeama ya Ghana. Anaonaje kundi hili? Yanga atatoboa?
Kama wananchi tumepoa.
Hatujapoa sisi. Sisi hatujapoa. Watu wanataka kujifanisha kwamba wanajipa furaha tumepoa, sisi hatujapoa yani. Kikubwa twende kwenye makaratasi tu. Tuangalie yani. Twende kwenye makaratasi tutajua sisi hatujapoa yani.
Watani wenu sasa hivi wanasema pira linapigwa pira kokoto.
Pira gani bwana? Kila siku wanashinda kelele wao. Yaani kila siku wanashinda, lakini kelele zimekuwa nini? Zimekuwa nyingi na waamuzi. Yanga inashinda, mbona hakuna kelele na waamuzi? Yanga si inashinda? Lini umesikia mechi Yanga imeisha mwamuzi analaumiwa? Toka msimu umeanza mechi ipi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wanacheza na waamuzi?
Sisi ndio maana nimekwambiaje? Sisi tushajua michezo yao na ufanyaji wanaocheza. Na mimi huu msimu nataka niwaambie, wenyewe wataenda kufungua kodi. Unakumbuka msimu wa 2018 19, unakumbuka? Unakumbuka vizuri? Ndio anakwenda kutokea msimu huu 23 24. Nawapa kazi waende sawa kagugu kutokea nini?
Na shida kwenye ile mechi ilikuwa ni nini mpaka mnapoteza goli 2-1 dhidi ya EF?
Shida tu mambo madogo, naona kama yani kudharau. Umeelewa vizuri eh? Naona kidogo kudharau kulifanya kutuzidi. Lakini mimi dua zangu naomba. So maana sasa hivi kuna msemo ushakuja mjini kwamba kiboko wa Yanga ni nani? EF, si ndio? Msimu uliosha tumepoteza mechi mbili, si ndio? Tulifungwa na Simba, tukafungwa na nani? Na EF, si ndio? Ndio hizo hizo. Msimu huu tena tumefungwa na nani? Ndio wa kwanza kutufunga. Tulikuwa hatujaruhusu goli lolote katika ligi kuu NBC. Yeye kaja katia kwa chuma ngapi? Ndio timu pekee iliyotikisa na nyavu zetu chuma ngapi? Chuma mbili. Ila mimi naomba dua tena. Naomba dua kwamba kuna mashindano ya Azam Confederation Cup. Si hapo, si wa mwali. Yaani naomba ndio ile draw ikipigwa. Si twende wapi? Mbalali. Na wao. Mimi nataka twende pale. Ili mimi nikathibitishe. Nikafanyaje? Nikathibitishe kwamba sasa hapo ndio nitasema bana kweli watu fanyaje? Hatuwawezi. Umeelewa vizuri? Turudi tena pale Azam. Yaani ile mechi ya kwanza. Yaani naomba Mungu. Sasa lazimishi kwamba eti Azam sina TV kwamba naomba Mungu yani. Najua dua zikomba zinafaa zinapita afu twende pale. Afu ndio sasa mimi nikathibitishe kwamba watu kweli wanafanya ndio kiboko kwetu. Maana kelele zimekuwa nini? Kelele zimekuwa nyingi sana. Na sisi tunapendaga timu za namna hiyo.
Bwana, baada ya draw ile ya CAF kupangwa, kwanza kabla ya kupangwa, wewe ulikuwa unamtaka nani pale?
Unajua unapoingia vitani na ili uwe champion ufai kuogopa timu aina yote. Kwa sababu sisi tumeingia kushindana. Umeelewa vizuri, lazima yeyote anayekuja ndio nini ndio kwako. Wengi sana sasa hivi naona yani macho yote wanasema kundi letu ndio kundi la kifo, si ndio? Kwamba kuna Al Ahly ya Egypt, umeelewa, kuna wale wa nani wale Belouizdad wapi? Wa Algeria, umeelewa vizuri, alafu kuna Medeama wapi? Ya Ghana, alafu kuna Dar es Salaam Young African. Watu wote wameweka nini? Wamekuja kuangalia pale kwamba ndio nini, wanaona kwamba sisi tuna mfupa mgumu sana. Lakini nawaambia safari watu wakae wajiandae kisaikolojia. Wewe utaona mwenyewe mambo yatakavyokuwa yani. Yaani mimi naziona kabisa kuna pointi 13. Sasa zitaamua hizo 13, tuongoze ligi, tuongoze kundi au tuwe wa pili, zitaamua. Lakini kuna pointi 13. Yaani naziona kabisa yani.
Kwenye lile kundi kuna pointi 13.
13 ziko. Utakuja wewe andika kama utakuja kuthibitisha. Sasa hizo zitaamua hizo tunaongoza au tunakuwa wa pili. Lakini 13 zipo.
Moja kati ya timu ambazo mnashiriki kwenye kundi moja, Al Ahly inaenda kucheza tarehe 20 na Simba. Unaiona mechi ya design gani?
Na nini wale watoto wa nje ya ndoa? Tutaona. Mwelewa vizuri, tutaona kwa sababu mimi sitaki kuwazungumzia. Umeelewa vizuri, sitaki kufanyaje? Sitaki kwa sababu nikiwazungumzia sasa watasema na wasimanga. Umeelewa vizuri, sitaki kuwazungumzia chochote, sitaki kuwawish chochote, umeelewa vizuri? Tarehe 20 sio mbali. Ni kesho kutwa tu, tumebakiza kama wiki moja na pointi. Leo tarehe ngapi? Tarehe 9, umeelewa vizuri? Bado siku 11. Siongee chochote, umeelewa vizuri sijui hapo eh? Wenyewe waje wacheze naye. Umeelewa vizuri? Sisi Yanga Al Ahly anatujua. Al Ahly anafanyaje? Al Ahly anaijua Yanga. Kuna mechi sisi ilibidi wao washikilie bomba kule, unakumbuka? Si unakumbuka vizuri? Ilibidi wao washikilie nini kule kwa ambao watu wakorofi. Wabidi washikilie nini?
Lakini mechi na Simba haijawahi kutokea hivyo. Ishawahi kutokea Al Ahly kule akashikilia bomba, ishawahi kutokea?
Kule kipigo kikubwa kwa Simba ni goli moja lile.
Umeelewa vizuri? Umeelewa kidogo, useme kikubwa.
Kidogo.
Kidogo, umeelewa vizuri. Lakini zile hamsa wanazipata kule. Tofauti ya sisi na watoto wa nje ya ndoa, tofauti yetu. Umeelewa vizuri?
Alafu ujue wewe chairperson ujue mambo ya nje ya ndoa hivi vijembe jembe vinakuja.
Si ndio nakwambia, mimi sitaki kutaja mtu nimekwambia. Wewe wajua kuna watoto wa nje ya nini?
Wakina nani?
Watoto wa nje ya ndoa. Si mimi siwajui, mimi sitaki kuwataja jina lao. Tofauti yetu sisi. Sisi Yanga tunaweza kucheza nyumbani, tunaweza kucheza away. Hao wenzetu hawawezi kucheza away, hata timu ikiwa mbovu away. Leo Dar es Salaam Young Africa imeshinda mechi 6 away. Timu gani ishawahi kufanya hivyo Tanzania?
Yanga.
Ni Yanga imeweza kufanyaje? Umeona tofauti wetu? Sisi tumeshinda tu nani Tunisia. Tumeshinda Algeria. Tumefanya nini? Hakuna nakupa sasa hiyo exclusive nyingine. Hakuna timu yote Tanzania imewahi kushinda nchi za kaskazini dakika 90. Achana mambo ya penalti, walishinda dakika 90 imeshinda, hakuna zaidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ipo timu gani imewahi kushinda?
Sisi walishashinda. Kwani ushindi ni nini?
Tunasema dakika 90 zile za uwanjani. Hata penalti sainaga mwenyewe anasema wao walishinda kwa penalti na mtu azama kwa nini? Kwa matuta yale aina gani aina gani? Tunasema dakika ndani ya dakika 90 hakuna klabu yote imewahi kushinda kaskazini zaidi ya Dar es Salaam Young African. Heshima tumeta kubwa. Nyinyi waandishi hamtaki kuzungumza. Mnakaa tu Simba kubwa, si na nini, lakini hamtaki kuzungumza ukweli. Katika klabu ambayo imekuwa kwa kasi Afrika ni Dar es Salaam Young African. Iko namba 1 pale. Wenzetu wametengeza points 35 kwa miaka mingapi? 5. Mseme ukweli, mwambieni ukweli, miaka mingapi? Sisi leo tuna miezi 6 tuna pointi 25, unaamini hiyo?
Yes, tumeziona zimetengenezwa.
Tuna miezi mingapi? Miezi 6 tunazungumza mpaka hivi sasa. Pointi 20 na ngapi? Tulikuwa tuna pointi 1 si pointi ngapi? Tunakumbuka wakati tunaanza mashindano. Lakini mpaka tunazungumza pointi 20 ngapi zimetengenezwa kwa muda mfupi sana. Sasa tupate picha. Hivi timu ikacheza season ngapi? Season ngapi? 5 ikacheza kwa fomu toka na pointi ngapi? Lakini nyinyi mnakaa mnasifia watu ambao failure. Haiwezekani kila siku form 4 una fail. Yaani unasoma mwanafunzi ukifika form 4 una fail. Mwaka wa kwanza umeishia form 4, mwaka wa pili umeishia form 4, mwaka wa tatu ukifika tu form 4 una fail. Mwaka wa 4 wakakuchukua wakupeleka wapi? Nenda kafanya mtihani watu wa darasa la 7. Umeelewa vizuri? Umeenda pia umefanyaje? Umefeli. Lakini sisi tulivyofeli, tulivyoingia tukafeli tu mwaka wa kwanza, wakasemaje? Nendeni na watoto wangapi wa darasa la 7? Tumemaliza nafasi ya tumekuwa wangapi? Tumekuwa wangapi sisi? Sasa namuona huyo mtoto nini? Aliangua kinini huko? Aliteleza. Lakini wenzetu hao wabovu, akiwa mtaka kuambia, nyinyi mnakaa mnawasifia su giant in Africa su kubwa. Tuzungumze current form. Current nini? Form. Yanga ndio the best. Watu wamekwenda group stage. Yanga imekwenda group stage kwa uwezo binafsi. Wameenda group stage kwa kuomba Mungu, wamekwenda group stage kwa sheria. Umeelewa vizuri? Lakini leo mmeacha yale, mnakuja kujificha katika kichaka cha nani? EF. Kwamba Yanga kafanya nini? Kafungwa na nani? Ndio wamekuja na kujificha pale. Na mimi nawaambiaje, huu msimu, narudia tena huu msimu. Waangalie msimu 2010 tulikuwa na Mwinyi Zahera ndio kocha. Unakumbuka? 2018 19.
Za bakuli hizo.
Ehe, umeelewa vizuri sijui hapo. Zela ndio alikuwa nani? Alikuwa kocha. Ligi ilianza kwa staili hii. Ilianza kwa staili. Tukaamini sisi Dar es Salaam Young Africans kwamba msimu sisi mali yetu. Umeelewa vizuri? Lakini ilipofika wakati uliona. Na mimi nakwambiaje? Historia inakwenda kujirudia tena. Mimi nasema hivi, tucheze mechi 10 na ngapi? 15. 10 na ngapi? Hata zifike si mechi 5. Tuna game 10 hapo. Alafu tutazame sisi na wao. Naye atakuwa kuna usiku. Sasa hivi watu wapige kelele. Hata msimu ulivyoanza waliongoza ligi. Unaona sema uongo? Si unakumbuka? Waliongoza ligi, tukiongoza wanakaa, tukiongoza unakumbuka? Azamu akakaa, umeelewa vizuri? Sio timu gani, sio ilikuwa kuna timu sio Coast sio nani, waliongoza ligi, sisi tuka nafasi ya nini? Ilivyokuja sasa seriousness ilivyokuja, umeelewa vizuri? Sisi mwaka huu na tumeongoza ligi, si ndio? Kidogo, si ndio? Tafa na tukatoka. Umeelewa vizuri? Yaani kama mtu ambaye kaenda nyumbani kwake alafu katoka kasalimia karudi, yuko huko shua atafanyaje? Si atarudi? Atarudi. Yani kaja akasalimia afu kaondoka. Yaani sisi na tumesalimia nyumbani na tumeondoka. Yaani usiwe na mashaka, tutarudi. Na tukirudi ndo kwetu.
Haya Haya matokeo ya msimu huu, unajua kuna miaka 25 imepita hapo mjaenda group stage. Haitojirudia yale ya 98?
Sasa ni yapi tena? Miaka 25. Sisi tupo tushavunja tayari.
Ndio nasema
Tunapozungumza tupo group stage. Sisi plani yetu sio group stage. Sisi tuna plani zetu.
Sasa hizo hizo plani hizo.
Lakini hatutaki kufanyaje? Hatutaki kuzisema.
Hizo hizo
Wenzetu plani yao mabingwa, si ndio? Kila msimu wa mabingwa nini? Wa nini wanakwambia?
wali
Wa CAF Champions League. Kila msimu ndio mama nini?
ndo malengo.
Ndio malengo yao. Na mwaka wanakwambia nini?
Kwani
Kwamba wao wakutane wapi? Robo finali. Si unaona wanazungumza? Kwamba wakutane wapi? Robo ndio wakutane kule. Umeelewa vizuri? Sasa robo finali kwa timu hii nini? Power nini?
baadaye.
Power Dynamo inakusumbua namna ile. Yaani inakusumbua vile timu ya kawaida sana, lakini inafanyaje? Inakusumbua namna ile yani.
Lakini matokeo ya kwanza lakini si aliyafanya lazima.
Papatu papatu. Si ndio papatu papatu, umeelewa vizuri? Yale matokeo ingekuwa kwetu nyinyi mngeongea sana. Matokeo ingekuwa ndo kapata Yanga kwa vile ingekuwa ni story kubwa.
Kwa nini?
Umeelewa vizuri kwamba Yanga kaenda group stage kwa nini? Kwa sheria. Sisi kukosa kombe imekuwa ni story, imekuwa ni story kubwa. Umeelewa vizuri hapo? Lakini nakwambiaje? Sisi tuliweka malengo ya kwanza kufika group stage of CAF Champions League. Mungu amejalia tumeingia. Umeelewa vizuri hapo? Baada hapo yakapangwa nini? Yamepangwa makundi. Makundi yamepangwa alhamdulillah, yamewekwa pale. Sasa kazi ya viongozi wetu wanafanya assessment, wanataka kuiassess team. Alafu waje na kauli mbiu kwamba tunaenda next nini? Next. Huwezi wewe kutaka mtoto wakati mke una. Utatakaje mtoto mke una?
Si unaweza kumpata nje
Haiwezekaniki bwana. Mwanamke huyu lazima upate mwanamke, sio lazima uoe. Yaani lazima uwe na mwanamke ndio wewe utegemee kupata mtoto. Kama wewe una mke unaishi peke yako, bacha utapata vipi mtoto?
nje
Umeelewa vizuri? Sasa sisi sasa hivi tushapata nini? Tushapata mke. Umeelewa vizuri? Sasa zitakuja plan kwamba lini tupate mtoto. Umeelewa vizuri? Sasa tunakwenda hatua kwa nini? Viongozi wetu waelevu, waadilifu watakuja na kauli mbiu, bwana sasa sisi tunakwenda sehemu fulani. Umeelewa vizuri? Lakini kwa mimi maono yangu nilimwambia hata nanyilika mwenyekiti wangu nawaona Ghana. Nilimwambia kabla naiona Yanga inakuja kucheza Ghana.
unaona
Na akanipigia simu akaniambia bwana wewe bwana vipi? Nilimwambia ni katika group stage piga huo na waona Ghana. Eneo langu la kujidai na waona mnakuja hapa. Ilivyopigwa draw akanipigia simu akaniambia ulijuaje? Sasa na mimi nakwambiaje? Naziona pointi 10 na ngapi? Yaani kila nikiwa naziona pointi 13.
hizi hapa.
Hizo hapo naziona 13 sisi na tunaziokota. Sasa sijui hizo 13 zinatufanya tuongoze tu nafasi ya pia, najua Mungu. Lakini 13 naziona.
Bwana, mmeshinda goli 3-0 dhidi ya Geita pale CCM Kirumba Mwanza. Kituo kinachofuata Azam Complex dhidi ya Wanalambalamba.
Hakuna shida, wewe unatujua sisi. Sisi tunajua sisi tukishafungwa. Inani bwana tungekuwa tujafungwa. Kidogo ungekuwa na wasiwasi.
Azam gari imewaka.
Nakwambiaje tungekuwa sisi hatujafungwa. Kidogo lakini tushafungwa. Unajua Yanga akishajeruhiwa wewe, watakaye kambi watusamee. Azam kweli mwanetu, lakini anafanya nini? Na tushamkunguta sana kwa sababu yeye mwenyewe kakubali, lakini akileta ujeuri sisi tunafanyaje? Umeelewa? Sisi tunampasua tu. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wote. Kwa kosi la Dar es Salaam Young African. Wewe umeona kuna mtu anaitwa Yao. Wewe umeona goli la kwanza. Kwa beki mwingine ingekuwa kama watoto nje ndio beki zao ingeacha mpira utoke kwenye kona. Lakini mpira anakokota nyuma anaweka. Kuna Pacome mikia si nilikuwa namuimba. Pacome Zozo yule mtu hatari. Umeelewa vizuri hapo? Kuna Max Nzengeli, umeelewa vizuri? Yanga sasa hivi kila idara yani Nabi ametengeneza defense, backline ametengeneza vizuri, ametengeneza kiungo chake vizuri na watu wa kufunga katengeza vizuri. Yaani sasa hivi Yanga ni timu ambayo hutegemei. Kwa sio timu ya ukao naomba Mungu bwana asipofunga fulani timu ifanya yani mtu yote anafanyaje? Yaani watu pale mbele watoto wale pale hatari. Umeelewa vizuri hapo? Mpaka sasa tushatia kama goli 10 na ngapi? 15. Zipo kwenye nini? Kwenye kamba zishaingia. Tumeruhusu goli ngapi? Tumeruhusu goli 2.
Kwa hiyo tunawaambiaje sasa Wanalambalamba?
Tukikata lambalamba wao watusamee. Sisi tunaomba tu watusamee yani. Sisi kuna kitu tutamfanyia alafu yeye ataenda kubeza na watu nje ya ndoa watajua wao wenyewe.
Mnaenda kumsurprise
Kuna kitu tunakwenda kumfanyia, siwezi kukwambia, sitaki washtuke.
mnaenda
Kuna kitu tunakwenda kuwafanyia alafu wao watamezana watu nje ya ndoa, watakutana watamezana nao.
ambacho hicho kitu kitawafanya wachukue pointi 3.
Umeelewa vizuri? Kuna kitu tunakwenda kuwafanyia. Tukishawafanyia hicho kitu, wao watakuwa na hasira kwa nini? Kwa watoto wa nje ya ndoa, wataenda kupambana nao. Umeelewa vizuri? Kwa sababu sisi tuna mechi ngumu kii sana. Tunacheza na Azam, kutoka tunacheza na Coast Tanga. Ndio ratiba yetu hiyo.
Mechi ngumu.
Tukimaliza mechi na nani? Na Azam. Na Azam tunakuja Simba. Kama sio Simba, Ratiba iko hapa, lakini Coast iko karibu hapo.
Azam kwanza.
Azam, baada ya Azam kuna kama kuna Simba, umeelewa vizuri hapo?
Kuna Coast, kuna Simba. Simba si mwezi wa 11.
Simba mwezi wa 11, umeelewa vizuri? Kuna Simba afu ndo Coast. Umeelewa vizuri? Sasa hizi mechi sisi ndio mechi za nini? Za ubingwa. Hizi mechi ndio mechi za nini sisi? Hizi ndio mechi, hizi ndio mechi hizi tatu hizi.
Hizi mbili. Hizi tatu hizi.
Hizi ambazo zinafuatana. Kuna Azamu, kuna Simba, kuna Coast, zinafuatana hizi. Hizi ndio mechi sisi tumekuja kuzitolea nini? Ndio sisi tunazitolea macho.
Tukiangalia current performance na wao wote unawafanyaje?
Sisi tuko juu bwana. Performance sisi sasa hivi katika ukanda huu East Africa, Mashariki na Kati and Central, hakuna timu yote inatukaribia kwa uwezo.
Bwana, mnacheza mpira, mna enjoy soka, mpira linakuwa jingi sana, lakini matokeo sasa.
Matokeo yapi? Unataka nini? Ndio kila umefunga magoli mengi, matokeo gani unataka?
Robertinho amefunga, ameshinda mechi zote tano ujue.
Ndio nasema hivi, wewe unasema tunacheza matokeo yanakuaje? Matokeo yanakuaje?
Fungwa kama hivyo.
Sasa si mechi moja tu. Kwani hawafungwi hao?
Hajafungwa.
Kila siku watu wanalalamika waamuzi, kila game wakicheza watu wanalalamika waamuzi.
Kwani hapo
Wameenda Mbeya watu wanalalamika waamuzi, juzi watu wanalalamika waamuzi. Waandishi wanapiga kelele, wanapiga kelele. Mbona sisi hatupigwi kelele? Hata sisi limepigwa mpira umepigwa pale wapi? Uwanja wa ajabu ajabu ule wapi ule? CCM Kirumba. Umeona mpira uliopigwa pale? Sasa ule mpira sisi tuuchukue, tuhamishe Benjamin Mkapa ndugu yangu. Wewe uogopi? Ule mpira sasa tuje Benjamin nini? Benjamin Mkapa kina Pacome wale, uwanja mpana, uwanja unaonekana. Wewe uogopi? Swali kuja Tanga. Tanga swali kuwepo. Hakuna sisi Tanga hawakupaki.
walipaki basi.
Swali paki basi. Tanga hawakupaki au kutizama. Ndio uwanja mbovu lakini ilibidi wapaki. Walipaki.
Pila lilikuwa jingi lakini
Tulipiga vipi goli mbili wanakataa, goli la kwanza wanakataa, la pili wamekataa. Sasa walikuwa wanataka nini? Tumetia chuma mbili si pale wamekataa zote. Sasa unafanya kama wao hawataki, sisi tunafunga magoli na yakataa. Tufanye nini? Basi wachukue kombe. Maana mpira wewe ushinde ufanye nini? Ucheze mpira ushinde. Sasa magoli tunafunga hawataki. Goli la kwanza hawataki, goli la pili hawataki. Sasa wewe unataka Yanga wafanye nini? Wao hata offside walipata. Ngoja walipata goli moja, sema ni goli.
walikuwa na pira lile matokeo.
Matokeo wapi bwana?
Walijua kabisa wakapeleka
Wasijifiche kwenye kivuli kwamba cha pia cha nini. Timu hawana, timu ile wazee wengi. Wasijifiche huko. Tunakwenda mashindano ya nini ya CAF Champions League, tunakwenda kule. Utakuja kunambia. Umeelewa vizuri? Utakuja kufanyaje? Utakuja wewe utakuja kuthibitisha mwenyewe. Ikiwa tu power ile nini inawasumbua.
arena.
Leo wanakwenda kuna Al Ahly nakuja, usifanye masiala. Wale watu wameshajeruhiwa.
Al Ahly kama mwembe wa uani tu.
Ng'ombe wa uani vipi? Ng'ombe wa uani unacheza na timu ambayo unamfunga mfunga goli moja bwana. Haya mashindano knockout, sio pointi.
Si unafungwa tu.
Nakwambiaje mashindano haya ni knockout. Hapa sio masaa ya kusubiri mpaka mwezi wa tatu. Haya mashindano ni knockout. Umeelewa vizuri? Kwamba nataka na wewe kama unamfunga mtu mfunge tatu, mfunge nne ukarelax. Hapo unakuja na Al Ahly ndio umemwagia upupu, umemwagia kila kitu. Unamfunga goli ngapi?
Moja.
1-0. Yeye kukufunga goli 3 plus, si guarantee.
Kwani
Hivyo wewe Al Ahly katika mashindano yao nafikiri anataka aweke rekodi ndio timu ya kwanza kuchukua nini? Wewe unafikiri masaa wewe unachukua kile kiwango cha na USM Alger, unakuja kuchukua hii. Nakwambiaje moto utawaka. Umeelewa vizuri?
bwana mimi
Mimi siombee moto utafanyaje? Wewe subiri hapa hapa.